Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza 50% kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Another time, karibu kwenye Sports Info. Mimi naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi kabla ya yote, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara. Baadaye nitakupa vizuri sana habari zao. Stori kubwa ni kuhusu mechi ya marudiano El Merrikh dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Mguu mmoja tayari kwenda hatua ya makundi, hatua kubwa kwenye klabu bingwa ambayo Yanga anahitaji, akiwa amefeli takriban miaka 25 mara ya mwisho ndivyo ambapo aliingia kwenye hatua hii, sasa anaitaka, na tayari tunaona mguu mmoja ameupeleka mbele kwa vigogo wa Sudan El Merrikh, nchi ambayo kwenye soka timu zao Giants ziko vizuri na vilabu vya hapa nyumbani havikuweza kufua dafu mara kadhaa. Msimu uliopita tu Yanga tuliwaona walicheza na Al Hilal ya pale Sudan, waliweza kutolewa pale Sudan kwenye mechi hapa nyumbani. Al Hilal walipata advantage ya draw, lakini kwao wakaenda kumaliza mechi mapema sana. Sasa msimu huu tena kwenda hatua ya makundi vigingi ni El Merrikh, lakini Yanga wameonyesha ukomavu wao, ukubwa wao, tayari kufahamu michuano ya CAF vile ambavyo inaendeshwa, uzoefu ambao wameupata msimu uliopita mpaka kufika hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika wanaendelea kuutumia, na hii imewafanya wao kuweza kupiga hatua moja mbele na kwenda hatua ya makundi, kwa sababu tayari 50% wamezila, wamebakisha 50 nyingine za hapa nyumbani, ambapo walipata ushindi wa bao 2-0 kwenye uwanja wa ugenini, uwanja wa nyumbani wa El Merrikh, kikanuni wakitumia nchi ya Rwanda kama nyumbani. Ulichezwa mchezo ule kwenye uwanja wa Kigali Pele Stadium pale Nyamirambo, Rwanda. Sasa Dar es Salaam Young Africans, moja kati ya advantage ambayo wameipata ni El Merrikh kutokuwa sawa, kuweka kambi nje ya nchi yao, lakini pia mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kufika kwa wingi, kwa sababu mechi imechezwa kwenye ukanda wa Afrika Mashariki ambapo Yanga ana himaya kubwa ya mashabiki, ni empire yake. Tumeona vile ambavyo amepokelewa pale Rwanda, mashabiki ni wengi sana wa Yanga walifika, lakini pia wenyeji walikuwa upande wa Yanga. Tumeona wachezaji wao ambao washawahi kuhudumu kwenye klabu ya Yanga wakiwapa support, vilabu vya APR na Rayon Sport vikiweza kuungana kuhakikisha mwana Afrika Mashariki mwenzao Young Africans akiweza kuibuka na ushindi, na hilo ndio kitu ambacho kimetokea kwenye ardhi ya pale Rwanda. Sasa El Merrikh wana changamoto nyingi tunafahamu, japokuwa watu wanasema kwamba Yanga wameshinda kutokana na changamoto ambazo zinawakabili hawa Sudan kutokana na ligi yao kutochezwa, lakini pia tukiangalia kwa upande wao kutopata michezo ya mara kwa mara, hivyo inawafanya wao kutokuwa bora zaidi, na Yanga ametumia advantage hiyo. Mimi sidhani pia kama ni advantage ambayo Yanga ametumia, lakini pia tukiangalia Yanga ya msimu huu iko na ubora zaidi na wakiendelea pale ambapo wameishia kwenye msimu uliopita. Sasa mechi ijayo tunajua itakuwa ni Dar es Salaam. Yanga tayari ameshaweka mguu mmoja mbele, ni kuja kumaliza kazi tu panapo majaliwa kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, mechi ambayo itakuwa ni nzuri na ni mechi ambayo tumeona afisa habari tayari ameshaanza kufanya kampeni zake mitandaoni akitaka mashabiki wa Yanga kwenda kujaza uwanja wa Azam Complex iwe mara mbili ya hata pale Kigali Pele Stadium. Sasa kwa hilo wa Sudani bado hawajakaa kinyonge. Tumeona mwalimu wao ambaye anaitwa Osama Nabi akiwa anasema mechi bado haijaisha. Lakini kwa upande wa Gamondi kuna taarifa ambayo nimekuletea muda si mrefu, naye anaitaka hii mechi, anataka mechi ambayo iwe nzuri hapa nyumbani kuhakikisha wanapata ushindi kutokana na wapinzani wanaweza pia wakaja kivyengine. Sasa kocha wa El Merrikh anaitwa Osama Nabe amesema kwamba watashambulia wakija, hawatapaki basi kama vile ambavyo watu wengi wanafikiria. Na tunatambua kwamba Yanga wamekuwa na ugumu sana wakikutana na timu ambayo inapaki basi kwa ule mfumo wao ambao wanaocheza na kupata mabao mengi. Tumeona mechi kadhaa karibu ya tatu Yanga wakiweza kupata bao 5-5. Mechi dhidi ya Asas Djibouti, mechi ya awali hatua ya mwanzo kabisa kwenye klabu bingwa Afrika, waliwapiga bao 5 kwenye mchezo wa marudiano kwa 1. Tumeona mechi ya KMC kwenye ligi kuu Tanzania bara wakiwapiga bao 5-0. Tuna mechi ya JKT wakiwapiga bao 5-0. Lakini Namungo wakaja kukaza kutokana na walipaki basi. Gamondi anatafuta mbinu ya namna ya kucheza na timu ambayo inapaki basi. Sasa mwalimu Nabi amesema kwamba wao wanakuja kushambulia. Nikimnukuu anasema, tumepoteza mechi yetu ya nyumbani, sasa tunakwenda kucheza ugenini tukiwa bado tuna matumaini makubwa. Bado El Merreikh hapa inaonyesha wanatumaini makubwa. Hatuendi kupaki basi kama wao Yanga walipata matokeo ugenini na sisi tunaweza kupata matokeo mazuri ugenini. Akitumia mfano kwao Yanga wamepata matokeo na wao El Merreikh wakija pia wanaweza kupata matokeo, kwa sababu huu ni mpira. Hatutaenda kukaa nyuma, tunakwenda kushambulia na kama tutapata bao moja la mapema naamini tutafanikiwa kutafuta matokeo mazuri, amesema kocha wa El Merreikh Osama Nabi, akiwa anasema yeye kwamba wakipata bao moja shughuli imeisha, lazima wapate matokeo mazuri. Sasa kwenye comment nimeona mashabiki wengi wa Dar es Salaam Young Africans wakisema kwamba katika kitu ambacho mwalimu Osama Nabi amekosea ni kusema kwamba wanakuja kufunguka. Lakini japokuwa hatujui mwalimu kama hii anacheza ni mind game, akija kufunguka, nafahamu kwa hivi karibuni kama unafuatilia michezo ya Dar es Salaam Young Africans unawafahamu vizuri. Ukifunguka ndipo ambapo wao wanapata mwanga mkubwa sana wa kuweza kucheza mpira wao vile ambavyo wanavyotaka na kuweza kushambulia wanavyotaka na kuweza kutafuta idadi ya mabao ambayo wao wanayataka. Labda huu utakuwa ni mwendelezo wao wa kuweza kuendesha ile kampeni yao ya 5G, au El Merreikh wataonyesha ukubwa wao na ujayanti wao kutaka kufika hatua yao ambayo kila siku wanafikaga hatua ya makundi kwenye klabu bingwa Afrika. Maoni yako nipe, unadhani Nabi kusema hivi ni mind game? Osama Nabi pia kusema hivi atakuja kufanya kweli, na nini ambacho unaona kitamkuta kwa uchezaji wa Yanga ikiwa Gamondi yeye anaumiza kichwa hivi sasa kucheza na timu ambayo inapaki basi, maana ndio timu ambazo zinakuwa zinamsumbua kama vile ambavyo Namungo amefanya. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na tufuatilie kupitia peji zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook, Twitter kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mnene, udhamini mkubwa sana na JSM Real Estate. Hawa ni wauzaji wa viwanja vya makazi na biashara, wana miradi Kigamboni na Mkuranga. Kwa Kigamboni wana mradi Geza Ulole, kajipatie leo siku ya mita 1 kwa shilingi 35,000 za Kitanzania, ambapo mahala pazuri kwenye mandhari nzuri panafikika, miundombinu muhimu yote inapatikana, shule, maji, umeme, makazi mazuri kabisa utayapata pale Geza Ulole kwa siku ya mita 1 shilingi 35,000 za Kitanzania. Kwa Kigamboni pia wana mradi Kigamboni, sehemu panaitwa Cheka. Kajipatia siku ya mita 1 leo kutoka JSM Real Estate kwa shilingi 20,000 za Kitanzania. Mahala ambapo pametulia pazuri, ni eneo la biashara pia. Leo hii Kigamboni pia JSM Real Estate watakuuzia kiwanja Mwasonga kwa shilingi 10,000 tu za Kitanzania kwa siku ya mita 1. Lakini kwa wale ambao wanahitaji viwanja Vikindu, Mkuranga, nenda leo kajipatie siku ya mita 1 kwa shilingi 5,000 tu, bei sawa na bure kabisa. Watafute kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja kwenye Instagram @jsm_real_estate. Lakini ukitaka kufika ofisini kwao Kigamboni, ukifika pale feri ya Kigamboni, panda gari za Tuangoma au gari za Kibada, shuka kituo kinaitwa Ungindoni Madam Cash, mkono wa kushoto bango kubwa linajieleza, hapo ndipo ambapo JSM Real Estate. Fika ofisini kwao umiliki kiwanja. Kila siku zinavyoenda ardhi inapanda thamani. JSM Real Estate, miliki kiwanja.
JSM Real Estate inawatangazia mradi wa viwanja vya makazi na biashara kwa bei rahisi na malipo kwa awamu. Unaanza asilimia 50 kisha unamalizia 50 iliyobaki. Nyingine utalipa ndani ya miezi mitatu. Viwanja viko Kigamboni Geza Ulole, square mita 1 kwa shilingi 35,000. Mradi wa Kigamboni Mwasonga, square mita 1 kwa shilingi 10,000. Mradi wa Kigamboni Cheka, square mita 1 kwa shilingi 20,000 na mradi wa Vikindu Mkuranga, square mita 1 kwa shilingi 5,000 tu. Miundombinu ya miradi yetu ina barabara nzuri zinazopitika nyakati zote, umeme na maji vyote vipo. Nyote mnakaribishwa. Mjanja ni mmiliki kiwanja. Wahi leo, fika ofisini kwetu Kigamboni Ungindoni na Vikindu Center. Tupigie simu namba 0652798475 au 0759429593. Jipatie kiwanja leo na JSM Real Estate.